Republic. Watu wa Kieni, mnasema hii safari tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja. Nimewaambia safari hii hatuwezi kuongea mambo ya viongozi na mamlaka na vyeo. Kwanza tutaongea mambo ya mtu ambaye hana kazi. Kwanza tutaongea mambo ya mama mboga mpaka apate pesa ya kufanya biashara, apate mahali ya kufanya biashara, mkulima apatiwe vile anaweza kuzalisha chakula na kuzalisha mazao yake na kuwe na soko ya sawasawa, ndio tutaongea mambo hiyo ingine. Na hatuwezi kurudi nyuma, my friends, mjipange. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kieni, mtarudi nyuma? Mtarudi nyuma? Kieni ni Hustler Nation. Hebu nione wale wanasema Kieni ni Hustler Nation. Mimi nataka niwaambie hivi ndugu zangu. Twĩ hamwe. Twĩ hamwe. Mimi nataka niwaambie kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Mimi hapa William Ruto ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta wakati alikuwa anataka mtu ya kusimama na yeye. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Siku ile, mimi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, mliona mtu ya kitendawili? Mliona ule watermelon? Mliona hao saa hii wanazunguka zunguka hapa? Mimi nawaambia hivi, vile nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais, mimi nitasimama na nyinyi mpaka mpate haki yenu, mpaka mwenye hana kazi apate kazi, mpaka yule ambaye biashara yake ni ndogo tumsaidie kuinua biashara yake. Na mimi nataka niwaambie hawa watu wameharibu muda ya serikali yetu. Tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four, si mnajua hivyo?